الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ثم أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميدي الله عز وجل na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakuna kheri isipokuwa ametufunza na hakuna shari isipokuwa ametutahadharisha. Ametuacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili hali ametupa elimu juu ya kila ambacho inastahiki sisi kukijua na kukitambua. Wanasema wanafunzi wake masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amefariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili hali hakuna ndege anayepeperuka juu ya anga isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa elimu inayohusiana na ndege huyo. Ayuha almuslimuna ibadallah, khutba yetu ya leo itaingia katika uhalisia wa maisha ambayo wengi wetu tunaishi, maisha ambayo labda alitarajiwa aishi maisha hayo yule ambaye hajaupamba moyo wake na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini hata hawa ambao wanaitwa ahlu tauhid na wao wanapitia katika hali hiyo ya maisha, wachilia mbali wale ambao hawamjui Allah ni nani, wale ambao hawamtambui na kumkiri na kumwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo wengi wetu kama sio kila mmoja wetu anaishi akiwa katika hali ya huzuni, anaishi akiwa katika hali ya mawazo, ni kama vile ana ndoto fulani na wala hatarajii kuzifikia ndoto hizo, ni kama vile ana mipango fulani lakini amekosa namna ya kuikamilisha mipango yake. Kila mmoja wetu ukiutazama uso wake umegubikwa na huzuni, ukikiangalia kichwa chake ni kama vile kimebeba mzigo mzito na hakina namna ya kuweza kuutua mzigo huo. Ni vile hatuwezi kutazamana, lakini mimi ambaye nawaona nyuso zenu na nyinyi mnauona uso wangu, mnaweza kuitafsiri lugha ya uso wangu kama ambavyo naweza kuzitafsiri lugha za nyuso zenu. Wapo ambao nyuso zenu zimebeba furaha, lakini wengine zimebeba huzuni, lakini nyingine zimeandika kwamba nyuso hizi zimejaa matatizo na wala hatujui ni lini hayo matatizo tutaweza kuyatatua. Matatizo ambayo unayo, mawazo ambayo unayo, tabu ambazo unazo zikafanya ardhi hii pamoja na upana wake kuonekana kuwa ni finyu, pamoja na neema ulizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla, ukaona ni kama vile Allah hajakukumbuka kwa neema yoyote, Haya ni matatizo ambayo tunayaishi. Hii ni huzuni ambayo imetugubika. Kwa hiyo ni tiba gani ambayo tunaweza kuitumia tukaliinua pazia la haya matatizo? Ni dawa gani ambayo tunaweza kuitumia tukaishi maisha yasiyokuwa na huzuni? Naam, inawezekana ikawa huzuni ni sehemu katika maisha ya dunia. Baadhi ya tabu ni sehemu katika maisha ya dunia, lakini tabu hizi si za kumnyima Muislamu raha. Tabu hizi si za kuufanya uso wa Muislamu uonekane ni uso ambao una huzuni, ni uso ambao una matatizo, ni uso ambao una majuto, wala haujulikani umesibiwa na msiba gani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wahi aliyoteremshiwa na Allah azza wa jalla ametufundisha baadhi ya mambo ambayo tukiyazingatia asa tukaishi maisha ya furaha. Si asa ya matarajio, bali ni asa yenye uhakika kwamba lau tutayazingatia haya ambayo tutayataja, wallahi wa billahi wa tallah, Muislamu utaishi maisha ya furaha. Muislamu utaishi maisha ambayo huzuni kwako itakuwa inapita kama vile unavyopita upepo. Jambo la kwanza tunalo, lakini huenda ikawa bado hatujalitendea haki yake, ni al-imanu billah, ni kumwamini Allah azza wa jalla. Wallahi wa billahi wa tallah, saddiqni au kadhibni, moyo wote ambao utakosa al-imanu billah, moyo huu utaishi maisha ya dhiki, hata kama utamilikishwa dunia bima fiha, hata kama moyo huu utaonekana una furaha, lakini utakuwa ni moyo ambao umesheheni huzuni, utakuwa ni moyo ambao umesheheni mawazo yasiyokuwa na utatuzi. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa al-imanu billah. Kaeni na wale ambao ni marafiki zenu lakini si Waislamu. Hebu waombeni kwa lugha ya busara, angalau wawasimulie maisha wanayoishi ndani ya nyumba zao. Inawezekana huku nje unamuona ana furaha, lakini akikuelezea maisha anayoishi, kama ni mwanamke na mumewe utastaajabu, kama ni mwanamume na mkewe pia utastaajabu, na utashangaa kwamba ala, maisha haya unayoishi inawezekana wanandoa wakaishi. Kuna watu wana watoto lakini watoto wao ni mateso. Kuna watu wana mali lakini mali zao ni mateso. Kuna watu wana ndugu lakini wanatafuta wa kuwalinda dhidi ya ndugu zao. Limadha? Liannahum faqadu unsur al-iman, kwa sababu wamekosa sifa ya iman. Na tayari ameshasema Allah azza wa jal, waman a'rada an dhikri, afanye atakavyofanya, fa inna lahu ma'ishatan danka. Yoyote ambaye ataupuuza ukumbusho wa Allah azza wa jalla, yoyote ambaye hatoiamini Qur'an, Allah anatangaza na tunaisoma aya hii kwa kinywa kipana, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Maishatan danka fi dunya, maishatan danka fi qabri, maishatan danka yawm alqiyamati wal jazaa. Ataishi maisha ya dhiki katika hii dunia, ataishi maisha ya dhiki fil barzakh, ataishi maisha ya dhiki yawm alqiyamati wal jazaa. Lidhalika qala Allah tabaraka wa taala, wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Sisi alhamdulillah al-imanu billahi tunayo, lakini kwa nini tunaendelea kuishi maisha ya dhiki? Kwa nini tunaendelea kuishi maisha ya tabu? Kuna ndugu yangu mmoja anatoka nje ya Tanzania, aliwahi kunitembelea katika mji huu wa Arusha na akaeka muhadhara. Baadaye kwenye tathmini anasema, Hassan, watu wote waliokuwa kwenye muhadhara, wewe ni mwenyeji, lakini hakukuwa hata na mtu mmoja aliyekuwa na furaha. Sijui nimewakosea nini. Lakini baadaye kadri alivyoendelea kuishi Tanzania akasema, nilichobaini asilimia kubwa ya Watanzania wana huzuni, muslimuhum wa kafiruhum, muislamu na kafiri. Hajulikani yuko kwenye kipindi cha msiba, hajulikani yuko kwenye kipindi cha furaha, hajulikani yuko kwenye siku za Idi, hajulikani yuko kwenye siku za huzuni. Huwa daiman fi huzn, kila siku muislamu huyu yuko katika huzuni. Inawezekana ni rafiki yako lakini hujawahi kuliona tabasamu lake. Inawezekana ni mtu wako wa karibu, Lakini hujawahi kumuona hata siku moja akiwa katika furaha. Hii furaha imekwenda wapi? Nani aliyeiba furaha yako? Nani aliyenyakua furaha yako? Ni maisha yako unayoishi ndiyo ambayo yamekuamulia na ndiyo ambayo yameichukua furaha uliyotakiwa uwe nayo. Naam, nahnu mu'minuna billah, sisi tunamwamini Allah azza wa jalla, lakini kuna vitu tunavikosa, ndiyo maana furaha inatoweka. Jambo la kwanza, atafakkur fi ni'amillah, kuzifikiria kiumakini neema ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Wallahi leo utamuona mtu ana huzuni nini akhi, kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa saa 7 sijui nitakula nini. Mwingine ana huzuni kafiwa na mwanawe, mwingine ana huzuni anatafuta kazi hajapata kazi, mwingine ana huzuni kashapewa notice anatakiwa ahame nyumba aliyopanga baada ya mwezi mmoja, mwingine ana huzuni kipando chake kimeharibika, mwingine ana huzuni ofisi yake imeteketea. Kila mmoja ana yake sababu ya kumfanya aingie katika huzuni, lakini tuanze na huyu wa kwanza ambaye tangu asubuhi mpaka hivi sasa hakuna alichotia tumboni wala hajui nini atakula baada salati aljumaa. Wallahi inatosha kwako kuwa ni neema kupata ulimi wa kuelezea matatizo ulionayo. Wako ambao hata huo ulimi wa kuelezea ana nini hawana, lakini wewe ambaye una huzuni, umeomba kibarua hujapata kibarua, wallahi mshukuru Allah azza wa jalla ambaye amekupa neema, umepata hiyo sababu ya kukufanya utafute kibarua. Inawezekana ikawa ni elimu. Ni wangapi wajinga wako nyuma yako? Kwa nini hii neema ya elimu isikufanye uishi kwa furaha hata kama huna kazi? Tayari kuna hatua 100 umewatangulia walioko nyuma yako. Kuna mwingine anahuzunika, ofisi yake imeteketea, biashara yake haimuendei. Wewe ambaye unahuzunika kuwa biashara ni ngumu, tayari uko ndani ya biashara. Huyu ambaye hajapata hata biashara atasemaje? Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru bikum alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Siku zote mnapotaka kujua neema za Allah azza wa jalla, waangalieni wale ambao wako chini yenu. Ahadu salaf, mmoja katika wema aliyotangulia, alitembelewa na baadhi ya watu wake wa karibu. Alikuwa na matatizo yasiyoelezeka, mgonjwa katika kiwiliwili chake, ana ulemavu, miguu hana, mikono hana, macho hana, ana matatizo mingi. Lakini wale waliokwenda kumtembelea walimuuliza, kaifa haluk, kaifa tajiduk? Akasema, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, namshukuru Allah azza wa jalla ambaye kwa neema zake mambo mazuri hukamilika. Watu wakastaajabu, katika wale walio na neema na wewe umo, wewe una lipi la kumshukuru Allah azza wa jalla? Asema, namshukuru Allah azza wa jalla, amenichukulia miguu, amenichukulia mikono, sina macho, lakini Allah azza wa jalla ameniachia ulimi ambao bado unaendelea kutikisika ulimi huu katika kumtaja Allah azza wa jalla. Sasa wingi ambao utakuta wana huzuni, wanahuzunishwa na vitu ambavyo havikustahiki kuwahuzunisha. Ana huzuni mwanawe kafeli mtihani wa darasa la 7. Ana huzuni mwanawe kafanya vibaya kwenye mtihani wa form 4. Ana huzuni mwanawe kafanya vibaya kwenye mtihani wa form 6. Kweli kafeli, lakini kufeli kwa mwanao, umepokonywa mwanao. Kufeli kwa mwanao shule ndio mwisho wa maisha ya mwanao. Kufeli kwa mwanao katika mtihani wa dunia mpaka ukuhuzunishe ndio kuharibika kwa maisha yake. Ukisema naam, akili yako bado haijatimia. Huenda wewe unayempambania mwanao afanye vizuri form 4, afanye vizuri form 6, afike mpaka chuo, hata la saba hujamaliza. Wewe na mke wako, wewe na mama yako, wewe na baba yako, lakini mnaishi maisha mazuri mpaka mmepata ada ya kumsomesha mwenenu, mnayo sehemu ya kujistiri, na huenda Allah kawapa neema nyingine. Kwa nini hamiangalii yote haya? Mnahuzunika kwa kuwa mtoto jamani hajafanya vizuri katika mtihani wake. Wewe ulifanya vizuri mtihani gani mpaka unaishi maisha haya ambayo unaishi? Hii haina maana ya kukatishana tamaa. Haina maana kwamba watoto wetu wasisome, wasome, lakini usihuzunishwe na jambo ambalo Si kubwa la kukuhuzunisha. Akifeli katika hili, anayo namna nyingine ya kumtoa. Asipofanikiwa katika hili, ipo namna nyingine ambayo itamfanya afanikiwe. Atafakkur fi ni'amillah. Siku zote kabla hujaingia katika huzuni, hebu zifikirie neema ulizonazo za Allah Azza wa Jalla. Wachilia mbali ile iliyokupita, ile iliyokuondokea, huenda ikawa moja, ile hali umebaki na 99. Hii moja kwenye 99 ina uzito gani? Laisa bishai. Lakini haya yatakuingia akilini vizuri pale ambapo utakuwa unarudi nyuma. Umepata ajali, umevunjika mguu mmoja, unao mguu uliobakia na mikono miwili na macho yamebaki. Kwa nini uone Tanzania nzima wewe ndiye ambaye huna bahati? Arusha nzima wewe ndiye ambaye hupendwi na Allah Azza wa Jalla? Kwa nini umepata ajali wewe, hawajapata ajali wengine? La, Allah kakuondolea kimoja, kakuachia 11. Tayari una neema za Allah Azza wa Jalla. Lidhalika qala Sheikh Abdurrahman As-Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, walau atala al-insan fi ni'ami Allahi alayhi, au walau atala an-nadhar fi ni'ami Allahi alayhi lawajada anna Allah qad asbagha alayhi ni'aman kathira adh-dhahira wal-batina ad-diniyya wad-dunyawiyya. Na lau mwanadamu atatafakar katika neema alizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla, ataona kwamba Allah amemneemesha neema nyingi katika dini yake na dunia yake, zikiwemo neema za siri na neema za dhahiri. Lakini jambo jingine ambalo litakusaidia kuondoa huzuni yako, i'lam anna alhuzna la yughayyiru min alwaqi'i shay'an, tambua kwamba huzuni haibadilishi uhalisia. Babako amefariki, lia mwezi mzima, hal sayaudu hayyan? Atafufuka? Hawezi akafufuka. Umepata maafa, umepata matatizo, kuna kitu unachokipenda umekipoteza, huzunika miaka 3, miaka 6, miaka 7, kile kitu kama kimetoweka ndio kimetoweka. Tumehuzunika kwa kufiwa na watu wetu wa karibu, tumehuzunika kwa kuharibikiwa na mipango yetu, tumehuzunika kwa kuto kuendewa vizuri na biashara zetu. Lakini je, tafakar, tangu umeanza kuhuzunika, huzuni yako kwenye biashara yako imekuongezea wateja? La. Huzuni yako kwenye msiba uliokusibu imesuluhisha ule msiba? La. Huzuni yako kwenye matatizo uliokuwa nayo baada ya kuhuzunika kwa muda mrefu, je, huzuni yako imeondoa yale matatizo? Imebadilisha chochote? La. Kwa hiyo huzunika qadra alhaja wala tatajawaz alhad. Huzuni kweli ipo katika maisha na kuna mambo yanatokea yanatuhuzunisha, hadha la nunkiruhu, lakini isiwe huzuni ambayo itatawala maisha yako, isiwe huzuni ambayo itaharibu maisha yako. Iwe huzuni kadri ya hitajio, iwe huzuni ya kibinadamu, iwe huzuni ya kisheria, isiwe huzuni ambayo itachupa mipaka ya Allah Azza wa Jalla. Hazina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume kweli kuna mambo yalimtokea na alihuzunika, lakini haikuwa huzuni yake kama huzuni zetu. Lamma mata waladuhu Ibrahim, alipofiwa na mwanawe Ibrahim, qala alayhi salatu wassalam, al-ainu tadma wal-qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi ar-rabb wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، kila mmoja wetu katika hii dunia anatakiwa aishi maisha ya kujifariji. Hatakiwi kubeba matatizo ya ulimwengu wote katika kichwa chake. Yeye ni binadamu mmoja, anayo yake majukumu, anayo yake matatizo. Asipanue wigo wa matatizo mpaka kiasi ya kwamba yule ambaye anamuona anafikiri huyu anabeba matatizo ya wote walio pamoja na yeye, labda anabeba matatizo ya nchi yake yote au anabeba matatizo ya dunia yake yote. Mara nyingine tunashughulishwa na vitu ambavyo havikutakiwa vitushughulishe. Ndio maana wanasema wataalamu katika kutupa nasaha, ili tupungukiwe na huzuni, yaumuka yaumuk, siku yako ni ile ambayo uko ndani yake. Siku yako ni ile ambayo uko ndani yake.
Kuna mtu ana huzuni kwa tatizo ambalo anahisi litatokea baada ya miaka 7. Kuna mtu ana huzuni kwa tatizo ambalo anahisi litatokea baada ya yeye kufariki. Hivi ni wangapi tunashughulishwa kwa ajili ya maisha ya amani baadaye kwa watoto wetu? Unajua hali yao itakavyokuwa. Si vibaya kujiandaa katika maisha yako ya dunia, lakini kwa nini unabeba alham? Kwa nini unabeba alhuzn kwa kitu ambacho kitatokea labda baada ya wewe kuondoka na wala hujui kitatokea kwa namna gani? Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala, al-khalifatu al-adil, alimiliki dunia, aliongoza dunia, aliitawala dunia, alimiliki baitu mali almuslimin, lakini mpaka siku anaondoka watoto wake, kama yuko aliyerithi mali nyingi, alirithi dirhamu 4, wa huwa khalifatul muslimin. Wakati yuko katika maradhi, watu wakamuuliza, ya amira almu'minin, unamiliki mali nyingi katika daula alislamia, lakini wanao hali zao ni taaban, kwa nini usiache wasia kwamba wapewe kadha wa kadha min baiti mali almuslimin, na wewe una haki ya hili? Akasema, sikilizeni jamani, wanangu hawa na wakabidhi kwa Allah azza wa jalla, wakiwa ni wema na imani kwamba Allah hatawatupa mkono, lakini wakiwa ni waovu siwezi hata siku moja kujaribu kuwaachia mali ambayo itakuwa ni msaada kwao katika kumuasi Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hawa hawahitaji mali, wakiwa ni wacha Mungu yughnihimullah, Allah atawatosheleza. Lakini wakiwa si wacha Mungu, maana yake nikiwaachia mali wataitumia mali hiyo katika kumuasi Allah azza wa jalla. Jambo jingine la kuzingatia, husnu dhanni billah. Ili upunguze huzuni yako, uondoe huzuni yako, mdhanie Allah azza wa jalla dhana njema. Lolote ambalo litakusibu, liwe baya ama liwe zuri, lipokee kwa namna nzuri. Baada ya kuwa ni msiba kwako inakuwa ni faraja. Na hivi ndivyo alivyo Muislam, kama qala alayhi salatu wassalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Mu'min yukoje? In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Kwa hiyo maisha yote ya mu'min ni maisha khairi. Akiwa kwenye khairi anamshukuru Allah azza wa jalla, akisibiwa na balaa na mtihani anasubiri, na ile subra inakuwa ni sababu ya kupata jazaan kabira, kama qala subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lakini hili litapatikana pale ambapo utakuwa unamdhania Allah dhana njema. Nini maana ya kumdhania Allah dhana njema? Unaposibiwa na matatizo, amini kwamba Allah anakupa hii mitihani ili akupe baadhi ya ofa. Allah anakupa haya matatizo ili akusamehe madhambi yako. Allah anakupa haya matatizo ili akuinue daraja yako. Allah anakupa haya matatizo kuwa ni kiashiria kwamba wewe ni kipenzi wa Allah azza wa jal. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Ukiwa ni mu'min lazima upate mitihani, na kila imani yako inapozidi mitihani yako inakuwa mikubwa. Kama qala alayhi salatu wassalam, ashaddu an-nasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal yubtala al-mar'u ala qadri dini. Watu ambao wana mitihani mizito ni manabii wa Allah, kisha wale ambao wanawafuata katika imani. Kila mmoja atatahiniwa kwa kadiri ya imani yake. Yule ambaye imani yake ni madhubuti, mitihani yake itakuwa migumu, lakini yule ambaye imani yake ni laini, mitihani yake vile vile itakuwa laini. Kwa hiyo hebu matatizo yanayokusibu, yanayokutokea, yavalishe vazi hili kwamba hii ni ishara kwamba Allah ananipenda. Hii ni ishara kuwa Allah anataka anisamehe madhambi yangu. Hii ni ishara kwamba Allah anataka aniinue daraja yangu. Ukiwa na mtazamo huu, ukiwa na dhana hii, utakaposibiwa na matatizo utajua namna gani utaishi kwenye hicho kipindi. Pale utakapokuwa na husnu dhanni billah, kumdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Na yeyote ambaye ataupoteza msingi huu, hata tatizo dogo huenda likamuweka mahala pabaya. Msiba mdogo huenda ukamvua vazi la iman, Waangalie wale ambao hawana hii dhana njema kwa Allah, anapojikwaa tu mbele ya nyumba yake, akili inatawanyika kwamba huenda kuna mtu kanifanyizia, kuna mkono wa mtu, kuna kadha wa kadha wa kadha. Kwa nini akili yako iende mbali huko? Na akili ikienda umbali huo, lazima tatizo dogo kwako litakuwa kubwa. Na ndio maana kila saa utaonekana una huzuni, una matatizo, na matapeli wanajua lugha za uso. Anakutana na wewe njiani, bwana wewe unaonekana una matatizo, sura yako hii inaonekana una shida, kama vile unatafuta ufumbuzi. Kwa nini tapeli akutapeli kupitia lugha ya sura yako? Dhihirisha bashasha, dhihirisha furaha, onyesha kwamba unaridhia juu ya qadari ya Allah azza wa jalla, dhihirisha kwamba unaridhia juu ya kile ambacho umepangiwa na Allah azza wa jalla. Wallahi utaishi maisha ya furaha. Kuna watu ukikutana nao kila saa wana bashasha, mpaka unashindwa kuelewa hivi hawa hawana matatizo. Hayupo ambaye hana matatizo, lakini huyu mwenye bashasha anajua jinsi gani anaamiliana na matatizo yake. Hayupo ambaye hana maisha ya tabu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Lakini huyu ambaye ana bashasha anajua kwamba hizi tabu ni sehemu katika maisha, hii ni mitihani inayotoka kwa Allah azza wa jalla, na lazima hii mitihani niipate. Kwa hiyo ili kwenye hii mitihani mimi nivune kheri, natakiwa niishi 1, 2, 3, 4, 5. Khitaman, jambo la mwisho, kwa kuwa muda tayari umetaraddad, ya kuzingatiwa ni mengi, ili tuishi maisha ya saada, ili tuishi maisha ya raha, ili tuishi maisha ambayo hata yule ambaye atakutana na wewe anajua huyu kweli anaishi maisha ya kibinadamu, anastarehe kwenye maisha yake, anaishi maisha ambayo anayapenda, anaishi maisha ambayo anayakubali. Irda bima qasama Allahu lak, ridhia na kile ambacho Allah amekupa. Sura zetu ziko tofauti, pamoja na kuwa sote ni binadamu. Rangi zetu pia ziko tofauti, kama ambavyo mavazi yetu yako tofauti. Hivi sote tungetaka kuvaa kama nilivyovaa mimi, singekuwa tabu? Au sote tungetaka kuvaa kama alivyovaa fulani? Au sote tungetaka kuwa na muonekano kama muonekano wa fulani, pasingekuwa na maisha, hii ingekuwa ni tabu. Lakini kila mmoja mathalan hapa tulipo karidhika na kile ambacho kapewa na Allah, kavaa kaja Ijumaa. Huenda yeye akamuona mwingine amependeza zaidi, na kuna mwingine akamuona yeye amependeza zaidi, wa hakadha alhaya. Kwa hiyo ridhika na kile ambacho umepewa na Allah azza wa jalla. Hali ulionayo wallahi kuna mwingine anaitamani. Lau kuntu mithla fulan, huenda kuna mwingine anasema lau ningelikuwa kama fulani nisingekuwa mtu wa kawaida. Na wewe fulani unayetamaniwa unasema lau kuntu mithla fulan, lau ningelikuwa kama fulani. Sasa hii fulani fulani haina mwisho. Ridhika na pale ambapo umewekwa na Allah azza wa jalla. Wa hadha huwa sirru saada, na hii ndiyo siri ya maisha mazuri katika hii dunia, ndiyo siri ya kufurahia maisha ya dunia. Siku zote binadamu utaondoka hapa duniani ndoto zako hazijakamilika, na hayupo hata siku moja yule ambaye atachukuliwa na Allah azza wa jalla baada ya kuwa amemaliza mipango yake yote, huyo hayupo. Hivi sasa lau utakwenda makaburini, wale waliopo makaburini wabahatike kuongea na wewe, kila mtu atakuelezea yake matatizo. Kwanza mimi nilikuwa na 1 2 3, lakini kabla sijafanikiwa Allah akanichukua. Mimi nilianzisha mradi fulani ndio umeanza kunoga, Allah akanichukua. Biashara yangu ilikuwa ndio imeanza kunawiri, Allah akanichukua. Wa hakadha alhaya. Kwa hiyo maisha ni pale ulipo, kile ulichopewa na Allah azza wa jalla hicho ndiyo chako. Haina maana usifanye kazi, haina maana usijitahidi, haina maana usipambane. Pambana, fanya kazi, lakini mwisho wa siku jua linapozama, kilichopo mkononi mwako ndiyo halali yako. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Usiende kulala na huzuni. Kwa nini fulani kapata kingi kuliko mimi? Kwa nini fulani kafanikiwa kuliko mimi? Mbona mimi msomi kuliko yeye? Mbona mimi wa mjini kuliko yeye? Mbona mimi najuana na watu maarufu kuliko yeye? Watu maarufu, umjini, uzoefu sio sababu ya riziki. Anayegawa riziki ni Allah azza wa jalla. Kwa hiyo fanya unayoyafanya katika sababu za halali, lakini mwisho wa siku kile ulichopewa na Allah azza wa jalla ridhika nacho. Allah anajua kipi kinakufaa na Allah anajua kipi hakikufai. Huenda ukawa unatamani maisha ya mwingine ambaye unamuona anastarehe, Lakini yule ambaye unatamani maisha yake, na yeye anatamani maisha yako. Kuna tukio moja liliwahi kutokea, muda hauruhusu, lakini nitaligusia kwa mbali. Kuna bwana mmoja alikuwa anamuona rafiki yake na jirani yake anamhusudu na anaitamani sana hali yake. Amejaliwa maisha mazuri, nyumba kubwa, ana mke mzuri, ana watoto wanne takriban, ana kampuni na watoto wote amewaajiri katika kampuni yake. Lakini yeye akijiangalia ni taaban, dhaful hal, anaye kweli mke, anao kweli watoto, lakini watoto wamechoka. Kwa hiyo alikuwa kila akimuona jirani yake anatamani, laitani kuntu mithla hadha, lau ningelikuwa kama huyu. Siku moja akafunuliwa uhalisia wa yule jirani yake, lakini baada ya kuyadadisi maisha yake akamwambia, wakati niko na mke wangu nilipata ajali, nikapoteza nguvu za kiume kabla sijazaa watoto, na nina mali nyingi kama unavyoona, nahitajia watoto. Kilichotokea, hawakuwa ni watu wa dini, nikaingia mkataba na mfanyakazi wa ndani anizalie watoto, lakini watoto watakuwa wamebeba majina yangu, ubini wao ni wa kwangu, na ilikuwa lazima nifanye hivyo, otherwise nimkose mke, nipoteze heshima, mke akanitangazie katika jamii kwamba huyu bwana mgonjwa, huyu ana matatizo. Kwa hiyo ikabidi nifanye hivi, mke abaki ndani anazaa na mtu mwingine, lakini jamii inaona kwamba huyu ni mke wangu na hawa ni watoto wangu. Kwa hiyo hawa wote unaoona katika kampuni sio watoto waliotoka kwenye mgongo wangu, ni watoto ambao wametoka kwa mtu mwingine. Je, unatamani maisha yangu? Akaambia, kwa staili hiyo yaishe bana, mimi natosheka na hapa ambapo nimefikia. Alhamdulillah, namshukuru Allah, watoto nilionao ni watoto wa halali. Alhamdulillah, tunaishi kwenye dhiki, lakini namtosheleza mke wangu, nimepata watoto wa halali. Sasa kama wewe pamoja na usmati wote huu, lakini hivi ulivyonielezea ndivyo ambavyo unaishi, basi mimi natosheka na hii hali ambayo amenijalia Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ridhika na kile ambacho umepewa na Allah azza wa jalla. Ya kuhusiana ni mengi, lakini muda umetaraddadi. Tunamuomba Allah azza wa jalla ayajaze maisha yetu furaha. Allah tuondolee huzuni, Allah atupe faraja pale ambapo tuna dhiki, tabu pamoja na matatizo. Allah atuweke pamoja umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, tukiwa na furaha, tukiwa na mahaba, tukiwa tunapendana. Allah atupe nguvu, Allah atupe izza, Allah atupe utukufu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.